Sasa maswali hapa yanafuatana kwa wingi kwamba kwa nini Samueli amepandishwa kutoka kule alipokuwa na mganga, wakati tunajua kwamba hata Samueli kabla hajafa alikuwa ni mtu ambaye ameokoka. Lakini pia kwa nini Mungu ameruhusu Samueli akapandishwa wakati ule maandiko yanatuambia kwamba mtu baada ya kuwa amekufa anaendanga kupumzika? Kwa nini ameruhusu Samueli akaenda kusumbuliwa wakati ule ameenda kupumzika? Ndio maana ukisoma kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mlango wa 28 na mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Kwa hivyo ni bila shaka Sauli na huyu mganga walikuwa wanamtaabisha Samueli kumpandisha juu, maana baada ya kuwa Samueli amekufa alikuwa ameenda kupumzika. Lakini kwa nini Mungu alikubali Samueli akapandishwa? Na je, aliyepandishwa pale ni mzimu wa Samueli ama ni Samueli alipandishwa? Hayo ndio maswali ambayo unafaa kuuliza mchungaji wako, na kama akifuka mstari atakuwa anaelewa neno la Mungu. Mungu atakuwa amemfunulia kweli kweli. Nataka nijibu ya kwanza ambao nimeuliza kwamba kwa nini Mungu alikubali Samueli akapandishwa ili azungumze. Jambo la kwanza, tumesoma ya kwamba hakuna nabii hata mmoja ambaye Mungu alikuwa anamtumia ili kumuongelesha Sauli. Lakini pia Mungu alikuwa amemkataa kiasi kwamba hakuwa anamuongelesha kwa ndoto na kwa maono. Kwa hivyo njia ambayo ilikuwa imebakia tu ambayo Mungu angemuongelesha Sauli nayo ni kupitia kwa Samueli, naye Samueli alikuwa amekufa. Na hii inatufundisha point number 1 ya kwamba Sauli, yule mtu ambaye alikuwa anaweza akamwambia jambo akaliamini, ni Samueli tu peke yake. Samueli peke yake ndiye alikuwa anaweza akamwambia jambo akaliamini. Kwa hivyo Mungu akajua huyu mtu, kwa sababu Samueli ndio tu anaweza akamuongelesha, wacha niruhusu Samueli apandishwe ili azungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia swali nyingine ni kwamba kwa nini Mungu alikubali kumtumia mganga ili kwamba kupitia kwa ule mganga ikuwe ndio atazungumza na Samueli, ama Mungu atazungumza na Samueli, ama atazungumza na Sauli. Kwa nini Mungu alitumia mganga? Hii inatupa tafsiri ya kwamba jambo la kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia chochote. Yesu anasema, anawaambia wale watu ambao walikuwa wanajaribu kunyamazisha wanafunzi wake. Anawaambia kwamba kama wanafunzi wakinyamaza, nitainua mawe nao yatapiga kelele. Maana ulikuwa ni wakati wa kupiga kelele wakati ule. Kwa hivyo Mungu anaweza akatumia hata jiwe, anaweza akatumia chochote, hata anaweza akatumia shetani. That is point number one. Ndio maana utaona kwamba kwenye kile kitabu cha Hesabu, 23 utaona kwamba kuna wakati Yesu alitumia punda kuongea. Wakati ule Balaamu alikuwa anaenda kulaani Israeli, akampiga punda wake, lakini punda akawa anaona malaika mbele yake, ikabidi punda akazungumza. Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa ameweka namna ya kwamba punda ndio atakuwa anazungumza, lakini Mungu aliona namna peke yake ya vile ambavyo huyu mchawi anaweza akaelewa ama ujumbe ukamfikia kwa njia sahihi ni pale ambapo punda atazungumza. Kwa hivyo Mungu anaweza akatumia kitu chochote katika kupeleka ujumbe wake. Nielewa? Lakini pia kuna swali ngumu hapa ambayo Bado sijaijibu. Kwani Samueli alikuwa ni mzimu? Maana mizimu ndio tunajua kwamba ni maroho za watu ambazo zinapandishwa. Kwani Samueli alikuwa mzimu? Maana maandiko yasema kwamba nipandishie Samueli. Jibu ni kwamba Samueli hakuwa mzimu, lakini alikuwa Mungu. Ai, hiyo nao ni ngumu. Nikisema Samueli alikuwa Mungu, hawa watu hata nielewa hawa. Lakini nataka tusome maandiko hapo hapo tu ndio ujue kwamba Samueli baada ya kuwa amekufa alikuwa Mungu, alingeuka akawa Mungu. Kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 28 na mstari wa 13, mfalme akamwambia, usiongope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Kwa hivyo wakati ule yule mganga alipomwangalia Samueli alimuona kama Mungu. Na hapa ndio sasa ndio uelewe kwamba yule Mungu anazungumziwa hapa sio Mungu wa mbinguni, ni Samueli anazungumziwa. Ukiangalia ile neno Mungu imeandikwa katika small letters, ina maana kwamba ni Mungu mdogo, lakini Samueli. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa 34, lakini pia kitabu cha Zaburi 82 na mstari wa 6, maandiko yasema kwamba sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Kuna wakati Yesu anaulizwa, anasema kwamba sisi sasa ni miungu na wana wa aliye juu, lakini ukiangalia ile miungu pale inamaanisha kwamba sisi unajua mtoto wa Mungu anafaa kuwa ni Mungu na yeye. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo Samueli, kwa sababu alikuwa ni mtu amejiunganisha na Mungu, anapopandishwa apandishwi kama mzimu, lakini anapandishwa kama Mungu. Na ndio maana tunapata tafsiri sahihi ya kwamba hapa kinyume cha mizimu ni miungu. Mtu aliyeokoka baada ya kuwa amekufa anageuka kuwa Mungu, maana anakuwa ako na spirit peke yake na hana huu mwili. Kwa hivyo anakuwa ni Mungu, lakini Mungu mdogo. Lakini mtu ambaye hajaokoka baada ya kuwa amekufa anakuwa ni mfu, lakini spirit yake inachukuliwa, sura yake na muonekano wake unachukuliwa na mzimu. Sijui kama naeleweka hapo. Kwa hivyo mganga anapopandisha Samueli, hakumpandisha kama mzimu, kama mzuka, alimpandisha kama Mungu. Ndio maana nimekusomea kitabu cha Zaburi 82, 82 and verse 6. Maandiko yanasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Wewe ni Mungu, lakini Mungu mdogo. Ndio maana kuna maandiko yanasema kwamba, I think katika kitabu cha Waefeso kama sikosei, maandiko yanasema ametufanya wadogo baada ya Mungu. Yaani Mungu ndiye mkubwa na hapa chini sasa ni sisi sasa. Na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa Mungu ni Mungu. Na ndio maana maandiko yanathibitisha kwenye kitabu cha Yohana, hata Yesu ndiye alisema kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa 34, maandiko yanasema ya kwamba sisi ni miungu. Kwa hivyo wakati ule Samueli anapopandishwa, anapandishwa sio kama mzimu, lakini kama Mungu. Kuna maswali mengi sana ambao bado hatujajibu kuhusiana na mizimu hapo hapo, lakini nitaendelea kuyajibu kwa namna ya vile ambavyo tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwenye hicho kipengele umenielewa vizuri sana kabla sijatoka.